Moja ya timu ambazo zimeshangaza wengi kwenye Premier kwa msimu huu ni Newcastle United. Timu hiyo kwa miaka mingi ilikuwa inatambulika moja ya timu za kati ambazo zenyewe zilikuwa zinagombania nafasi ya kubaki kwenye ligi, lakini kwa msimu huu mambo yamebadilika na Newcastle kwa sasa ni kati ya timu nne za juu kwenye msimamo ikiwa inagombea nafasi ya kucheza michuano ya Ulaya kwa msimu ujao. Timu hiyo kwa msimu huu imekuwa miongoni mwa timu ngumu kufungika na hadi sasa imepoteza michezo miwili pekee, tena ikiwa juu ya vigogo kama Spurs, Liverpool na Chelsea ambao wenyewe walikuwa wamezoeleka kuwepo katika nafasi nne za juu kwenye msimamo. Sababu kubwa Newcastle kuwepo ilipo kwa sasa ndani ya Premier ni fedha za wawekezaji wake ambao wanataka kuibadilisha timu hiyo na kuwa kati ya timu zinazogombea taji la ligi hiyo kwa misimu ijayo. Fedha hizo zimewashawishi nyota wengi kujiunga na Newcastle, ambapo mmoja wapo ni kiungo Mbrazili Bruno Guimaraes ambaye alitua kikosini hapo akitokea Lyon ya Ufaransa. Kiungo huyo alitua kikosini hapo kwa dau la euro milioni 38, ambapo fedha hizo zilionekana kuwa nyingi kwa usajili wake, lakini tangu amefika ameonyesha ni kwa nini alisajiliwa kwa fedha hizo. Bruno amegeuka kuwa mtu muhimu sana kwenye mafanikio ya Newcastle hadi sasa na kuisaidia timu hiyo kufika nne bora hadi sasa. Kama hiyo itoshi, Bruno kwa kushirikiana na wenzake wamepeleka Newcastle fainali ya Carabao ambao watapambana na Manchester United wikendi hii. Kwa ujumla, kiungo huyo amekuwa na manufaa makubwa kwenye kikosi cha kocha Eddie Howe, maana pale ambapo anakosekana kumekuwa na ugumu wa timu hiyo kuweza kupata matokeo. Hilo linathibitishwa na namba za kiungo huyo pale ambapo anapokuwepo na asipokuwepo uwanjani, ambapo faida kubwa imekuwa ikipatikana anapokuwa uwanjani kwa kuwa Newcastle wanakuwa na uhakika zaidi wa kupata ushindi. Akimzungumzia kiungo huyo, Eddie Howe anasema ni ngumu sana kwa hizi namba zake, lakini naweza kusema huu ni ujasiri rahisi kwa hali ya sasa ilivyo. Ndiyo, ni usajili rahisi kwa kuwa amekuwa mwenye madhara hadi ndani ya timu. Kwenye soka la sasa huu ambapo gharama za usajili ziko juu, ni jambo la kushangaza sisi kuwa na mchezaji wa aina yake. Sio tu mchezaji, lakini ni mtu mzuri. Siwezi kusema kwa namna gani alivyo mtu mzuri. Ni furaha kumfundisha na kuwa karibu yake. Yeye ni mtu mzuri sana, mwenye nguvu na mtu ninayependa kumfundisha na kuwa naye. Nadhani kila mtu hapa anaunganishwa na klabu. Mimi, wachezaji, wafuasi, ninampenda kabisa. Hadi sasa nyota huyu amekosa mechi tano za Premier zikiwemo Wolves, Liverpool, Crystal Palace, West Ham na Bournemouth Newcastle, ambapo kwenye mechi hizo alipata sare 4 na akafungwa mechi moja. Kiungo huyo pia alikosekana kwenye mechi tatu baada ya kupata kadi nyekundu mbele ya Southampton, ambapo Newcastle ikapata sare tena mbili mbele ya West Ham na Bournemouth na akafungwa dhidi ya Liverpool, lakini sasa anatarajia kurudi dimbani baada ya adhabu yake kukamilika. Hapa tunaangalia takwimu zake pale anapokuwepo na asipokuwepo, mambo yanakuwaje ndani ya Newcastle. Bruno anapokuwepo, mechi 21, kushinda 14, sare 7, kufungwa 0, mabao ya kufunga 37, mabao kwa mechi 1.76, mabao ya kufungwa 9, mabao ya kufungwa kwa mechi 0.42, pointi kwa mechi 2.33, asilimia za kushinda 66.6, asilimia za kufungwa 0. Bruno asipokuwepo, mechi 8, kushinda 1, sare 5, kufungwa 2, mabao ya kufunga 7, mabao kwa mechi 0.87, mabao ya kufungwa 8, mabao ya kufungwa per game 1.0, pointi kwa mechi 1.0, asilimia za kushinda 12.5, asilimia za kufungwa 25.